Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man kana sahlan, yule atakayekuwa mwepesi, hainan, hana kitisho, lainan, mpole, harrama Allahu ala nar, Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia moto. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha kwamba mu'min hatakiwi awe mwenye kutisha watu, mwenye kuogopesha watu, mwenye kuwafanya watu wakawa hawawezi kumsogelea kuzungumza na yeye. Muumini wa kweli ni yule ambaye anakuwa mlaini, mwepesi, hawatishi watu. Mtu anapokuwa na shida na yeye, mtu anapokuwa na jambo na yeye, anaweza akamkabili akamwambia. Lakini kwa bahati mbaya, baadhi ya watu, hata wazazi katika majumba, utaona wanaishi na watoto wao na wake zao, mtu hawezi kumsogelea, mtu hawezi kuzungumza naye, mtu hawezi kufanyiana naye dhihaka, mtu hawezi kumwambia matatizo yake. Na baadhi ya matajiri kwa wafanyikazi wao, na baadhi ya viongozi kwa wale wanaowaongoza. Mtu ambaye ni muumini wa kweli, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia moto, ni mtu ambaye ni laini, watu wakitaka kuzungumza naye ni mwepesi, anaweza akaelewa mambo anayoambiwa, lakini pia hatishii watu, hana kwamba watu lazima wawe wanamuogopa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe katika tabia njema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.